Mwandishi wetu kutoka Taita Taveta ambaye ni Julius Mariki Mwakivo atuarifu mengi zaidi. Julius Mariki, Wakenya wanasemaje kuhusiana na tathmini ya upinzani? Mariki?
Namshukrani sana Joash Onsare kutoka studioni leo kwenye kaunti ya Taita Taveta. Nimeweza kuingia mitaani ili kuwahusisha wakaazi hapa kuhusiana na swala zima la tathmini ya upinzani. Tupate kusikia baadhi ya kauli zao na maoni yao kuhusiana na swala hili zima.
Upinzani kidogo umetetemeka, na upinzani ule ulikuwa na ODM ulikuwa very strong wakati baba akiwa, lakini vile baba ameenda, labda sasa tunaona kama upinzani sasa hivi umeisha nguvu, kwa sababu ODM ni kama inaendelea kumezwa na nini na inaendelea kumezwa na UDA, na Ruto anaendelea kumeza ODM. Kwa hivyo ODM ikishamezwa kabisa, wakikubali wakimezwa, upinzani utakuwa hauna upinzani huo wa Gachagua na kina Gachagua na nani na Gachagua na nani na Kalonzo hauna nguvu, kwa sababu jambo la kwanza Gachagua lazima ajifunze kuzungumza. Akijifunza kuzungumza, akikaa chini na awe anapanga maneno yake vizuri vile anapangwa na wenzake wale wako kwa kiti, atakuwa anaenda vizuri. Lakini kwa sasa bado upinzani uko na shida kubwa sana. Wito wangu ni kwamba ni vizuri washikane kiukweli, manake kuna wengine wanajifanya mchana wako kwa siasa na jioni ni kama vile tunaonaga watermelon, mtu kwa siasa jioni, alafu usiku anaenda mahali pengine. Washikane kiukweli na wawe na msimamo. Siasa ni msimamo na kujipanga, manake kama hujajipanga utapangwa.
Naona hii mvurugano upande wa vijana nini na nini, naona hawapelekani vizuri. Opposition nayo vile wanaenda waendi vibaya vile, unaona. Haya, upande wa serikali nako wale walikuwa wameahidi vitu nini, mambo watafanyia watu wafanyia watu, ndio ikifika hii 2027 watu waamue ataenda upande wa serikali ama ataenda opposition. Ukiangalia mrengo wa nini opposition, naona wao wako na nini, na wakiungana wanaweza kufanya mambo mazuri kwa upande mwingine.
Nikiangalia upinzani wa sasa bado sijaona ajenda yao kuu yenye wanasukuma kupinga serikali. Nimeona bado hawana mshikamano na ajenda ya moja kuu ya kusukuma serikali. In fact upinzani lazima uongeze, utie bidii ili kuweka serikali on toes kutimiza matakwa ama malengo ya wananchi. Viongozi wote wa serikali na wa upinzani, kila mmoja afanye bidii kwa nafasi yake. Wale wa serikali wajitahidi kufanya maendeleo, na wale wa upinzani wajitahidi kusukuma serikali ili kuiweka kwenye barabara ya kufanyia wananchi maendeleo.
Mrengo wa upinzani mimi naona unafanya kazi nzuri sana kwa kusukuma serikali. Manake serikali yenyewe bila upinzani sioni kama inaweza fanya mambo vizuri, itakuwa inaegemea upande mmoja. Lakini tukiwa na upinzani wanaweza isukuma hata vitu vingine waone aibu. Ile joto ya kisiasa mimi sioni kama lina shida. Ile joto naona linafaa kabisa. Maana lazima serikali tuipamp, tuisukume. So upinzani kinaweza washauri waendelee kujikaza, waendelee kukaza kamba na wako katika line ambayo ni nzuri, hawako pabaya.
Namna ndio baadhi ya maoni yao kuhusiana na swala hili zima, nami narejesha kwako usukani kuendelea na mjadala huu kule studioni. Mimi ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta.